Hizi ni update za Manchester wakati huu, na moja kati ya taarifa muhimu kwa sasa ni kumuhusu Jason kutoka Southampton. Manchester wanalifanyia kazi jambo la kumweza kumpata Jason kutoka Saints, ambaye kwa klabu ya Saints bwana anafanya kazi kama director wa football kwa Manchester. Kwa hivyo sasa, huyu ni mtu mwingine ambaye wanamwangalia, sio kwamba anahitajika ili kuja kuwa director wa football, huyu atakuja kuwa msaidizi na akifanya kazi karibu zaidi na director wa football. Jason kabla ya kwenda Saints alifanya kazi na Manchester City. Yeye ndiye alifanya kazi ya kuwatengeneza kina Phil Foden, akina Rico Lewis pamoja na nyota wengine ambao walipatikana kwenye klabu ya Man City. Kwa hiyo Manchester, huyu ni mtu mwingine ambaye wanamuona kuja kuiongezea nguvu timu ya Manchester ambayo kwa sasa inajengwa upya na inahitaji watu wapya ili kuweza kurejesha makali ya zamani. Kwa hiyo taarifa iliyopo kutoka kwa David Ornstein ni kwamba mtu huyu anakaribia kutua Manchester na huenda Jason akatua Manchester kabla hata ya football director ambaye ni Dan Ashworth, na inaelezwa sasa mpaka kufikia mwisho wa weekend hii itakuwa tayari Manchester wamekwisha kumtangaza Jason Wilcox kwenda kuchukua nafasi ya kufanya kazi chini ya utawala mpya wa Ineos, na hii inawezekana Manchester sasa imeamua kutafuta viongozi wa nje ya uwanja kabla ya kupata wachezaji wa ndani. Tayari Omar Berrada yupo, Dan Ashworth anatajwa kuja, lakini bwana Jason Wilcox kutoka Saints pia kwa maelezo haya atakuwa anakuja, na tunaona kuna mabadiliko makubwa ndani ya Manchester United. Lakini taarifa kutoka Telefootball inaripoti kwamba kutakuwa kuna collaboration kati ya Nice na United kwenye swala la recruitment, ambako timu zote hizi mbili ziko chini ya Ineos kwa sasa, na Ineos wanasubiriwa tu kuweza kumalizia ile paundi bilioni 1.2 ili mambo yote yawe kwenye upande wao. Sasa kwa sababu Nice wako nchini Ufaransa, Manchester hapa England, kutakuwa kuna kolabo. Kama Nice inahitaji mchezaji kutoka huku England, basi scout wa hapa au recruitment team ya Ineos itakuwa inawasaidia Nice, na iwapo Manchester itakuwa inahitaji wachezaji kutoka Ufaransa, basi scout au recruitment team ya ambayo iko Ufaransa ya Nice itakuwa ikiwasaidia Manchester. Kwa kutakuwa kuna ushirikiano kati ya timu hizi mbili ambazo zitakuwa zinamilikiwa zote na Ineos, japokuwa Nice wanamilikiwa kwa asilimia karibu zote, lakini Manchester ni kwa asilimia 25 ambayo huenda ikaongezeka mpaka kufikia asilimia 29. Taarifa kutoka Mail Sports inaripoti Manchester United na Liverpool kwa pamoja wanavutiwa na kocha Roberto De Zerbi kutoka klabu ya Brighton ambaye anafanya vizuri na Brighton. Kwa hiyo Manchester wanavutiwa na huyu mtu pamoja na Liverpool, lakini Manchester wao chini ya mradi mpya wa Ineos inaonekana kwamba moja kati ya plani zao ni De Zerbi. Haijajulikana bado kama Erik ten Hag atakuwa anaondoka, lakini De Zerbi ni kati ya watu ambao wanatajwa kwamba anaweza kuja kuwa mbadala wa Erik ten Hag. Na katika maelezo ambayo yapo kwa sasa ni kwamba Ineos watakuwa wanaangalia mwendelezo wa timu ukoje na Erik anafanya vipi, japo kwa siku za karibuni timu imefanya vizuri, timu imeshinda, kwa hiyo kuna kama kumetulia hivi, lakini kwa taarifa zilizopo kwa mujibu wa Mail Sports ni kwamba Ineos wanamwangalia De Zerbi kama mtu wa kuja kuweza kuchukua nafasi ya Erik ten Hag, lakini bado hajaachwa Graham Potter. Kulikuwa na taarifa za Potter kwamba ndiye mtu ambaye Ineos wanamwangalia kuja kufanya kazi ya United na ndio mtu ambaye wanamtaka kwa ajili ya project yao. Kwa ni mambo ya kuweza kusubiri. Lakini taarifa kutoka kwa Mike Keegan inaripoti kwamba Sir Jim Ratcliffe pamoja na Ineos kwa sasa wanatafuta watu wa kufanya nao investment ya kuweza kutengeneza uwanja wa Manchester United, aidha kuvunja OT ama kujenga uwanja mpya. Ambacho kinaangaliwa kwa sasa ni kupata investors ili kuweza kuinvest pesa na kutengeneza uwanja. Lakini pia kwa taarifa ambazo ilitoka karibu wiki moja iliyopita ni kwamba Sir Jimmy atakwenda kuomba fandi kutoka serikali ya England ya serikali ya Uingereza ili kusaidia kutengeneza uwanja mpya, uwe kubomolewa na kurekebishwa au kujenga uwanja mpya kabisa ambao utakuwa unatumika na Manchester United. Director wa football wa Manchester John Murtough leo hii inaelezwa kwamba alikuwa anawaaga viongozi wa Manchester na watu wengine wa muhimu ndani ya Manchester Na kile kinachosubiriwa kwamba wanasema dei zake zimekwisha, siku zake zimeisha, zinahesabiwa tu, kwa sababu atapokuja director mpya wa football, basi John atakuwa anaondoka ndani ya Manchester. Huu utakuwa ni mwamba mwingine unaondoka Manchester. Ed Woodward, Richard Arnold, hatimaye John ni mtu mwingine ambaye atakuwa anaondoka Manchester kwenye era ambayo haikufanikiwa sana ndani ya Manchester. Taarifa za usajili ni kwamba Everton wameweka price tag ya pauni milioni 50 kwa bwana mdogo Jarrad Branthwaite ambaye ni chaguo la Manchester au ni wish list ya Manchester kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, ambaye inatajwa sasa ni pauni milioni 50 ili kuweza kumpata bwana mdogo huyu. Taarifa za majeruhi ndani ya klabu kuelekea mechi ya Luton. Meneja Erik ten Hag amezungumzia kusema Luke Shaw anaendelea kufanya mazoezi ya nguvu na wataangalia mpaka siku ya Jumamosi kama Luke Shaw atakuwa tayari kucheza mchezo dhidi ya Luton, lakini kama atakosekana wanaweza kumtumia Diogo Dalot upande wa kushoto ama Victor Lindelof ili kufanya kazi ambayo angeifanya Luke Shaw, lakini wanatarajia Luke Shaw anaweza akawa fiti. Tyrell Malacia inatarajiwa anarejea hivi karibuni baada ya kuwa nje ya dimba kwa muda mrefu, lakini taarifa za Mason Mount bado hazijakuwa wazi ni lini atakuwa anarejea. Hali kadhalika kwa Licha ambaye tunafahamu ana takriban miezi 2 ya kukaa nje ya uwanja. Hizo ndio taarifa za wakati huu kuihusu Manchester United, the Red Devils. Subscribe, like, share na comment ili kuikuza jamii kubwa ya local content.